Nataka haki yangu, nataka haki yangu.
Hey, jamani, jamani, vipi?
Nataka haki yangu.
Kwani vipi?
Nataka haki yangu.
Tudhalilishana siri hapa hili.
Jamani, hebu jamani, Mbona mnanipa eka eka jamani nyi watoto, kwani vipi?
Amuulize huyo. Ah, mimi nishachoka.
Ah, mnachopiganiana nini? Na nyinyi mtu na mpenzi wake, si mtu na mke wake, mnapigana pigana nini?
Ulikuja ukawa unalalamika kwamba mimi hati yako nimeichukua mimi. Sasa kachukua hati yangu, mwambie naitaka.
Wewe yote umeyataka wewe, kwa sababu mimi mwanangu mambo hayo alikuwepo hana. Lakini kutokana wewe na mwanao
Ndio.
Tena usijibu, usijibu kabisa.
wote matapeli. Kama mlivyofanyia Mama Juma ndo mnataka kunifanyia mimi.
Nitamuumiza. Hey.
Sasa mimi mapenzi yenu nimewambia siyataki. Mimi mwenyewe nataka hati yangu. Sio jifanye munietie, umemleta Osama hapa huku mnapigana mnichanganye mimi mnifanye nimesahau, sijasahau.
Ongea na Osam.
Mwambie huyo.
Nitakuja kumkanda, nitamuumiza. Hajanijua vizuri kama mimi, yani Milemba nishatorokaga.
Alomfundisha tabia hizi ni wewe. Wewe dada una matatizo. Kila aina tabia, kila tabia, yani kila aina uchafu unayo wewe. Kwa nini?
Mwambie Osam, Osam naomba nirudishie. Yaani kama umempa mamako mwambie akupe unipe hati zangu niondoke nazo. La sivyo hapa atakubadilikia rangi.
Wewe mimi mwenyewe hati yangu mpaka sasa hivi sijaipata. Usimwambie sijui umwambie mamako. Mimi mahusiano yenu hayanihusu. Mlivyokuwa chumbani mnakabidhiana mimi sikuwepo. Kwa hiyo mimi msinihusishe.
Bwana wewe mama, kwani huyu anakupa usha nini? Achana naye.
Anakosha nini sika?
Wewe yani sasa unafikiri ukipiga ndio hiyo hati itatoka?
Jamani. Kiza niwaulizeni kilichowaleta hapa kwangu kitu gani?
Endelea. Endelea.
Sijawaelewa bado.
Ongea kama umekabwa koo, yaani atakachokufanya.
Yaani sio kama nimekaba, kwani unavyotaka mimi nataka. Sasa eti yeye ndo mwenye hati afu ananipiga, nafikiri mimi nitasema? Unafikiri mimi nitakwambia ipo wapi?
Usiseme.
Sasa ndo anifanya chochote. Wewe si mwanga tilipuina hata
Utamkosa mwanao. Utamkosa mwanao.
wewe. Wewe si alifanya mwanga tilipuina nataka ninginie shipa. Yaani hapa afe beki afe kipa.
Umenisahau, umenisahau.
Na kukumbuka mama Hadija.
Ah, sawa.
Wewe nani?
Mimi sina la kusema kwa sababu mlivyokuwa mnagaiana huko mimi sijakuwepo. Kwa hiyo lumbaneni,
Ah, kanisahau,
Aende bwana,
mkichoka
kanisahau.
ye nani?
mtanyamaza. Make
Ye nani?
Kanisahau.
Ana faida gani duniani ye nani?
ishachoka na mimi. Aka nieleleze.
Usije kuja kumwombea msamaha sijui kitu gani. Yaani maamuzi nitakayoyafanya. Mtaa mzima ananielewa.
Mbona
Mtaa mzima ananijua mimi Mama Khadija ni nani na nikoje tabia zangu.
Yaani wewe hizo tabia zako ndizo zinazokuponza. Kila mtu ukae naye vizuri.
Kwanza nikuulize Mama Hadija.
Ndio hivyo.
Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi hati yangu sijaiona mpaka sasa hivi. Na wewe ndio ulomtuma huyu hapa aje kwangu achukue hati.
Sasa tuulizane mimi na wewe hizo hati zote kazipeleka wapi? Mimi kanichukua ile hati yangu kaniambia anataka kunioa. Mimi nikampa hati. Kwa hiyo mimi nikajua ile hati kaileta kwako wewe. Wewe nashangaa unakuja na wewe unakuja kiwinji winji unakuja kuniambia oh Mama Khadija sijui kimepanda kimeshuka.
Kwa hiyo wewe nikuulize wewe uvokuwa una akili, mtu akutangazie ndoa eti utoe hati umkabidhi mwanamme kabla ndoa hujafunga, una akili kweli wewe?
Sina akili.
Basi ingekuwa hivyo la sana.
Milo inaniuma sana. Milo inaniuma mama.
Inakumia nini kitu gani? Na wewe ndio mnafiki mmoja. Wewe ndio unamsikiliza huyu.
Mwacha jiulize.
Mama roho inaniuma kwa sababu mama Hadija kasema tupange dili nje kukuchukulia wewe hati dakika hii ananigeuka hili lote dili hili.
Haya, Mama Hadija nataka hati yangu. Hapa Osam kashafunguka.
Ah.
Yaani bora mmejileta, bora mmejileta.
Ah. Kaniuzia
Mama Hadija anaomba hati yangu.
kaniuzia kesi.
Hili lote dili mama Hadija ndo nimemkabidhi hati.
Sasa Mama Osam nakwambiaje? Huyo, yani huyo mwanao huyo utamkosa. Nadhani Mama Osam unanisikia tu katika yani sijui niseme kwenye chujio navuja, yani hujaniona live nikibadilika. Jamani, nitatafuta msaada.
Sasa nikwambie yani na mimi mwenyewe hujanijua vizuri.
Nitatafuta msaada.
Mama mwambie.
Yaani mimi mwenyewe hujanijua vizuri. Kumbuka nyuma nilikufanya nini? Kama una kumbukumbu litakukuta jambo.
Ah, mi sijali kukunivimbisha hilo tumbo. Wewe mwanao nilifanya nini?
Sasa wewe umeona mtu mzima anatishiwa nyau.
Wewe mwanao nilifanya nini?
Mwambie huyo mama. Mama huyo ndo kanishawishi nje kuchukua.
Mimi mwenyewe siogopi. Mbona mwanangu alipona?
Kanishawishi nije.
Ah, kwa hiyo mimi ndo sijapona mpaka sasa hivi.
Nataka hati yangu.
Ah, jiulize mimi mwenyewe sijapona.
Chafya zishaanza sio kashaanza kulibinyia binyia huko.
Hamna lolote atashindwa.
Kanishawishi mama kabisa, kachukua hati ya mama yako, mimi nikaenda kuchukua.
Hivi na wewe sikiza nikuulize mwanangu, wewe una akili kabisa?
Ropoka tu, ropoka.
Mtu anakusawishi hilo si yani hilo huo ni uwaji. Kwa hiyo huyo atake kwambia nenda kampe sumu mamako, ungeniletea ningekula mimi ningekufa.
Amna kana sio kaniambiaje?
Eh?
Sijui huyo alivyonidanganya, sisi tunataka kuoana. Kaniambia kalete ile hati ya mama yako ile. Kuna kitu nataka nikiangalie baba yako, kuna kitu lazima kwenye hati kinaandika. Hicho kitu naenda kufanyia baba yako anakubali hii ndoa. Mimi ikabidi nimpelekee ile hati. Basi mpaka leo ananizungusha. Leo hapa tumeamka asubuhi kaniambia hapa inabidi tuende kwa mamako nijifanye na kupiga ili kifika pale ajue kweli na mimi umeniibia hati. Hakuna hati kiibiwa, hakuna nini, yeye usituchanganye, tunataka hati yetu.
Mama Adija.
Tunataka hati yetu.
Mama Adija, naomba haki yangu.
Usituchanganye. Tunataka hati yetu. Mama na wewe. Amka, amka, tunataka hati yetu.
Kakuseti tayari.
Yaani mimi yani Mama Adija, kumbe
Umemaliza?
Tunataka.
ndio huo mpango wenu ndio ulioufanya. Haya, kwenye hati yangu masuala ya ndoa yenu yamekujaje? Kwanza niulize.
Umemaliza kumjaza? Naona kuna vingine umevibakisha.
Sio nimevibakisha mama, mwambie. Tunataka hati yetu.
Na umejaa.
Mimi nimejaa nataka mzigo wangu, punda afe mzigo utoke.
Hey, umejaa.
Mama Adija, oho, Mama Adija, mimi nataka hati yangu.
Hey. Ah, nakuuliza vizuri.
Mama
Yaani umenielewa nadhani.
huu tunaenda hadi polisi, huu tunaenda hadi polisi.
Na ndicho kilichobakia hicho. Pila paka mlangoni kwake.
Usi anajifanya wapi?
Unachelewa.
Hey, na mambo mengine yanakuja kwa sababu huyu tapeli na kashazoea, na Mama Juma alimchekea huyu.
Tilipu hiki kizimbani atasimama sana. Tilipu hiki kizimbani atasimama sana. Yaani hapa hatukubali.
Yaani yeye mwizi na Adija wake. Na yule dada alomkaribisha yule namwekea huruma sana yule, yani yule atajijutia kwa sababu wote matapeli, huyu na mwanae wote matapeli.
Ndio mimi niko nasikia tu Madija mwizi, Madija mwizi.
Na ndio maana mwanangu nilikuwa nakwambia, mimi nilikuwa nakwambia achana na yule mwanamke.
Kumbe mwizi kweli. Ah.
Ah.
Huyu shangingi.
Yaani
Huyu mwanamke wa kumuoa, wanawake zote hujawaona umezunguka.
Nisichokijua.
Mwanamke ndio huyu wa kuoa. Hata kama alikuwa anakupa 200, na ndio maana alikuwa anakuambia anakupa kupa viela uingie kwenye 18. Japo umeingia mwanangu, naomba tushirikiane, nyumba asiuze.
mimi nilikuwa nashangaa kwa mama nilikuwa nashangaa kwa nini Madija ile mibao nampiga ananivumilia. Kumbe kuna lake alikuwa kanipangia.
Sasa mimi nimeona mbali mwenzako.
Tilipu hii atatoa. Tilipu hii hati yetu atatoa. Yaani wewe mama Hadija, huyu mama Osamu, mimi Osamu mwenyewe.
Yaani sisi sio, sikiliza.
Tilipu hii hati unatoa.
Sikiliza, sisi sio Mama Juma.
Usije ukatapika. Naona kujigonga gonga hivyo kifuani usije ukatapika.
Yaani nasema tilipu hii hati utatoa.
Sema na mwanao. Siongei tena. Maana nilishaongea, mimi sipendagi, mimi sio mtu wa bla bla. Kuongea nataka nionekane labda naongea sana, mimi ni mtu wa vitendo.
Sasa mtu wa vitendo hapo umefuata nini? Kama wewe kweli umeibiwa na mtu wa vitendo hapo umefuata nini?
Wewe bwata.
Hapo umefuata nini? Wewe sio mtu wa vitendo, acha kututisha.
Siongei na mbwa. Siongei na mbwa.
Wewe acha kututisha. Wewe nani mama Hadija, wewe nani?
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa, na ndio maana nimekuja kwa mwenye mbwa, nimemleta huyo mbwa mwenyewe.
Yaani mimi mbwa.
Mwenye mbwa. Huyu ndio mbwa, wewe ndio mwenye mbwa.
Mimi mwanangu kwa hiyo sio mwenyewe. Wewe unataka kuoa kama mbwa, kwani unalazimisha ndoa? Mpaka unamwambia aje kuiba vitu.
Sina shida ya ndoa. Sina shida ya ndoa.
Kashachukua hati tena ana shida ya ndoa ni mwanamke mama.
Umesikia huyu?
Sina shida ya ndoa.
Anaitoa hiyo, anaitoa wewe mwanamke yani utaitoa utake utake. Mimi ndo nishasema. Wewe
Yaani mwanao anauponza ujana wake kupitia kwa Mama Hadija. Yaani anatafuta kivuli kujificha nyuma yako.
hivi sasa nikuulize wewe umekuta
Sasa endelea kumkumbatia, jifiche, alafu endelea kumdai hizo hati zako. Mimi najua nitazipatia wapi hati zangu.
Wewe huyu Madija anautaka ni wao.
Lakini
Wewe ati wewe. Ati si nimekukabidhi Madija kweli wewe shetani. Nakukabidhi hati unasoma unafurahi. Leo hii unanigeuka. Mama huyu ana hati zetu.
unamsikiliza mwanao kabisa kwa umakini.
Mimi ndo nimechukua na mimi ndo nimemkabidhi, huyu ana hati zetu.
Yaani mimi ningetoka kwa mtu mzima na akili zangu timamu ningekuja hapa.
kwanza nakugeukia wewe ujue mpumbavu sana.
Mama mimi ndio mimi nakubali mimi ni mpumbavu kutokana nimempelekea mama Hadija.
Kwa nini nakubali kirahisi rahisi? Kwa nini ulipompata pale kwa nini akakataa?
Kwa sababu mama Hadija mara ngapi si unaona hapa tuko tunakonyezana. Mama Hadija ni toka nishawishi ni mama Hadija mimi naona ni. Mama Hadija.
Na yani mimi yani wewe ndio utanisaidia mimi kwa Mama Hadija kama jinsi ulivyompelekea na utovonirudishia hati zangu.
Nitakusaidia.
Mimi nataka yani na babako akirudi.
Nitakusaidia.
Babako akirudi kwanza, babako yani natamani nimpigie simu kwanza babako, nangojea kwanza Mama Hadija aondoke.
Niondoke nenda wapi?
Wako kwani hapa kwako?
Mimi ndo naitwa siondoki. Hii niondoke? Siondoki.
Utalala kibarazani kama hutaki kuondoka. Hapa tutakusaidia nini? Tukupe nini? Eh?
Siondoki.
Hatuna maji ya kunywa kukupa wala ugali wa kukupa.
Afu kaa naye mita 3 mama huyo ana upalanta balaa.
Nitafia hapa hapa.
Siondoki.
Yaani wewe hauna ndoa, hauna doa, yaani hapa kwa mwanangu, yaani kwanza mwanangu mwanzo na mwisho leo mama Hadija.
Kamtafutie mke wa kumuozesha, sina shida naye.
Yupo kwani mwanangu tu hiyo madawa unafanya kila saa.
Yaani nilikuwa namroga. Nilikuwa sina namfanyisha sijui kitu gani. Kuanzia hii leo simtaki.
Kwani wewe mwanangu unamtaka, una shida naye?
Mimi hatuwezi kuachana leo kwa sababu ana hati zetu.
Huyu yani
Sikutaki. Yaani kuanzia leo navyoongea hivi sikutaki. Na ukiniona Mama Hadija kama Mama Hadija, wewe hati si umechukua hati zangu hapa nakudai na kuletea tu bla bla kwa sababu sijakupa original. Unayo fake.
kwa hiyo wewe ulivyomdhulumu mwanangu aje kuchukua hati we.
Mama, huyu tapeli hata kama kanipa hivi kweli mtu katoa kitu chake feki, anaweza kaja vile ana vibe, huyo anajikosha ili nipate kushtuka. Hata kama ningekuwa nimechukua kweli, yani hati ingekuwa ndio ishakula kwako.
Kwa hiyo umechukua kweli, si ndio?
Hata kama ingekuwa nimechukua kweli, wewe huyo asitoe hilo tanda mtu tukilishika.
Njoo mpige, njoo mpige zamu yako, njoo mpige.
Tuachane na hiyo kesi. Kesi tukipiga tumepiga hela zetu mama.
Kwa ajili kaja kwetu.
Tuachane naye, yeye nani? Yeye nani?
Mwanao kashakujaza, ushajaa. Mwambie akupe hati zako.
Hati anasoma Mama Hadija.
Utazitoa tu, utazitoa mama Hadija, utazitoa.
Sasa mama, mbona unapoa unadaiji hati hivyo?
Tutapali ni mtu mbili.
Utanipa unipe.
Yaani utaharibu ile shati tu.
Atoe huyo.
Utanipa unipe.
Atoe hati zetu.
Utaharibu ile shati.
Utanipa unipe. Utanipa unipe.
Mama.
Haina haja ya kupigana kwanza. Mama Hadija, kwa nini humtaki OSAM?
Siwezi nikawa na mtu kama huyo. Kwanza anaanza kuwa na mimi. Ona zile mwangalie jinsi alivyo.
Baada ya kuchukua hati zake za nyumba sasa ndio humtaki.
Sasa mimi na wewe nywele zetu, mimi na wewe nywele zetu sisi zinaendana.
Hajulikani. Hajulikani wa uso wake, labda umepigwa bomu au ni kitu gani? Yaani nashindwa kumuelewa.
Mama, astaghfirullah.
Muone alivyo yale.
Mungu.
Akicheka kama anatabasamu, akinuna kama analia. He, namna gani?
Mungu mwangalie huyu.
He?
Sasa Mama Hadija, mimi na utu kapu yetu si imeendana mama eti. Kwa sababu yeye nywele zake na zangu.
Sawa.
Wewe unang'ang'ania kuwa na nani?
Wote mmevaa vinguo gani hivi? Mtu unatoka huko kwa mkweo unaweza ukaja kama hivyo.
Wote tumevaa.
Kitu gani unaonesha nini?
Ukiona hivyo huko na wewe sina.
Eh?
Sasa mama bora hata wewe kidogo mguu wako mama OSAM wewe, mguu wake Mbagala rangi hizi tatu.
Tatu.
Yaani ramani ya Tanzania.
Wewe umeona ile paja la mwanao?
Yaani mama Hadija.
Unaona hizo nguo alizovaa?
Ndio maana MC akwambia ukishakula ndumu usitoe siri za ndani, wewe una cha kuongea.
Yaani wewe mimi sikutaki tu.
Yaani wewe mama unaona mimi hapa mpaka saa hizi kifua kinaniuma kwa ajili ya kumkumbatia sana mama Hadija.
Una force tu.
Yaani hilo ziwa lake moja.
Kaa kilo moja ya unga.
Mimi sisemi. Tufuate kwanza, tudai hati yetu, ana hati yetu huyo.
Fanya mpango. Punda afe mzigo utoke hapa.
Mwache abwate. Mwache abwate, atakapokuwa na njaa sasa atatapika tu.
Eti atapokuwa na njaa atatapika, umeona si familia yetu ina dhiki nini? Kwa nini unachonilisha hiyo miugali yako ya dona na kisamvu?
Ah, mimi gari ya dona kisamvu leo unakuja kutamba kwa mamako.
Mboga yako hujawahi kunitilia mafuta wala nazi, unanipikia vyakula vya chukuchuku.
Chuku chuku.
Sasa mimi nimisi nini kutoka kwako?
Mama. Huyu hapo anataka kukugeuza msukule. Ndio maana nilikuwa nakuepusha mwanangu, toka. Hilo sio jana mke hilo.
Sijui atarudi na njia gani
Tapeli.
pakulala. Andatanga sana, pakulala hana.
Eti pakulala.
Nani pakulala ana?
Huyo mwanao anaenda kulala wapi sasa?
Mungu, mimi naomba nistiri na hichi nina
Pakulala ana pakulala wapi? Wewe ukimwona ana pakulala huyo. Yaani hajulikani ya haya huyo, hajulikani sijui kitu gani.
mama hichi nilichokipanga kikija kutimia. Mungu, kwanza kwa mama Hadija huwa alikuwa ananitesa. Unaona vile vitanda vya dabodeka ndo chaga yake.
Alichokipanga hicho.
Tume wangu.
Chaga yake vitanda vya dabodeka katafuta sio na mjomba wake huko, sio anaitwa Makala, sijui nani. Kaekeni mbavu zote zinaniuma nikilala mle ndani. Godoro lenyewe limekaa mlima akitonga. Hivi ushakwenda Kinyerezi? Katika ule mlima ndio ilivyokaa. Godoro lake ni chumba kieleweki. Chumba kama Sudani pale stendi ya mizigo.
Kumbe kutamba kote huko.
Ana maajabu.
Mimi namuona mwanamke
Pakulala hana, anahangaika, hajulikani, yani hajulikani anaishi wapi. Yaani ya haya pia kasingiziwa huyo mwanao. Sasa
Yaani mama mimi
kuwe go down, kuwe kunaitwaje pale Tazara, kuwe kwa Magufuli. Bwana, hati zangu nazitaka
wewe hapa acha kuzuga, hapa acha kuzuga.
kuanzia leo.
Nini ninachokuambia hapa, acha kutuzuga.
Nikuulize swali mama Hadija. Huyo OSAM ulikuwa naye wewe siku zote.
Mlivyogaiana hizo hati zenu mimi sijakuwepo. Leo hii umeniona mimi nimekufuata wewe, ndio unajifanya na wewe unadai. Siku zote ulikuwepo wapi? Kwa hiyo ulikuwa unaningoja mimi nianze, wewe ndio umalize? Eh?
Mama mnafiki kwanza umesikia? Kasema wao watu wenyewe nilokupa fake angepata pressure kama hivyo. Sasa hivi anadai kitu fake kama kopi, nenda fanya vipengele vyako. Huyu ana hati fake, ni hati alotoa original mama.
Na yeye nakuuliza hivyo hizo hati zote umezipeleka wapi? Kwa upande wako wewe kwanza.
Anazo, yani nimekosea mama mpaka nasema katoa hati original.
Original nazo.
Mama huyu hapa hati kanituma, nimekosea kuongea. Kanituma, kanikabidhi, kaniambia nenda Osamu kachukue hati, nimesikia mamako kipindi. Sijui
Nimemkabidhi. Nimemkabidhi. Zile zako zote nimemkabidhi. Ongea na mwanao vizuri.
Sijakuelewa.
Hati zote nimemkabidhi. Si unaelewa?
Na ulizichukua za nini?
Kwa hiyo ya kwangu ulichukua na ya kwako afu ukampa Osam, si ndio?
Nilichukua. Ndio.
Hivyo una akili kweli wewe?
hivi unavyojua mama, unajua kwa akili ya mama Jida sasa mimi nikampata akanikuja tena kunikabidhi mimi.
Ndio muulize mwanao, ana akili.
Huyu anatugeuka mama Dija hati anazo ndani. Yaani hapa huwa garagaza. Yaani hapa tunaenda kwa babu, tunaenda kwa bibi.
Unamwona mwanao? Huo mwanao kama ndimi mbili. Ndimi mbili unajua? Yaani ana uso mwema na uso mnafiki. Yaani mwanao usipomjua yani
Yaani sisi ukoo wetu ndo ulivyo. Sio mama hujampa nini mila na desturi ya ukoo wetu.
ni mnafiki. Ah, kumbe mamako kumbe anajua unafiki wako wa mwanao. Kwa hiyo sasa usishangae kukwambia mimi nimekuja hapa nadai hati yangu, kumbe unafiki upo mpaka kwenye familia yao.
Anaujua kindaki ndaki.
Kizaza mpaka baba yao mzazi.
Sasa yani sasa kwa kutoa wasiwasi, hati yetu utatoa, na kama hati ya mamangu ninayo mimi nitamrudishia, afu wewe utajua unadili vipi.
Ah, basi mwambie mamako mwanao kurudishia.